Wanafunzi 10 wa shule ya msingi ya Kiislamu ya Byamungu iliyoko katika kijiji cha Itege wilayani Karagwe mkoani Kagera wamepoteza maisha na wengine 7 wamejeruhiwa baada ya bweni la wanafunzi wa kiume lililokuwa na jumla ya wanafunzi 74 kuteketea kwa moto, ambapo hadi sasa chanzo chake hakijajulikana. Kutoka Kagera, Audax Mutiganzi anayo taarifa zaidi.
Imefika katika eneo la shule hilo kushuhudia vilio na simanzi kutoka kwa wazazi wa wanafunzi waliopoteza maisha kufuatia tukio hilo. Moto huu ambao umezuka majira saa 6 usiku wa kuamkia leo umeteketeza pia mali zote za wanafunzi zilizokuwa zimehifadhiwa ndani ya bweni hilo. Baadhi ya mashuhuda wanaelezea juu ya tukio hilo na namna walivyookoa wanafunzi walionusurika kifo.
Mtoto ilikuwa amebanwa kwenye kitanda. Sasa tukajitahidi kuvuta kitanda, ikashindikana, tukaweka gari, wakaifungapo kamba kwenye kitanda, wakakivuta, mtoto akadondoka, wakamtoa mtoto wa mwisho.
Na mimi niliona moto kwa sababu nilikuta mtoto wangu amesha ungua wa mwenzangu, lakini wa kwangu amepata majeraha.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Mariko Elisha Gaguti aliyefika kwenye eneo la tukio na kutoa pole kwa uongozi wa shule hiyo na wazazi ambao watoto wao wamepoteza maisha, ameagiza shule hiyo ifungwe kwa kipindi cha juma moja.
Kupata funzo kutokana na tukio lilotukia hapa, naelekeza kamati za usalama za ngazi zote katika mkoa wa Kagera kufanya mapitio upya ya shule ambazo zinatoa huduma ya malazi, aidha ya kwa maana ya mabweni katika shule au hostel.
Zoezi la utambuzi limekuwa gumu, ni gumu sana kulingana na hali ya miili ya marehemu, kiasi kwamba wameungua kabisa, kuwatambua sio rahisi. Kwa hiyo kinachofanyika saa hizi ni taratibu za kitaalamu za kuchukuliwa vinasaba miili hiyo pamoja na wazazi wao kwa ajili ya kuweza kutambulika.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji katika mkoa wa Kagera, Hamisi Dawa, akizungumza amesema
Tumewahi eneo la tukio kulingana na muda ambao tulipewa taarifa kutokana na umbali, lakini tumewahi kwa sababu kutoka wilaya ile kama jeshi la zimamoto hatuna kituo, na kituo ile kinahudumiwa na wilaya ya Karagwe.
Tumepata pia mili ya watoto ambao walifariki kwenye moto huo 10 na yako mochari na hali zao waliungua vibaya.
Nikiripoti kutoka katika eneo la shule hii iliyoko katika kijiji cha Itera kilichoko wilayani Kyerwa mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtikanzi wa ITV.